Na hawa watu waumini wenu wanawasikia. Sisi wakati mwingine inabidi tuite na makamanda ili kuongeza nguvu, lakini ninyi mnasimama pale tu, hakuna askari nyuma, hakuna nani, watu wanawasikia kwa sababu mnawaeleza maneno ya Mwenyezi Mungu, na wanadamu wanamwogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu wanaona mifano mbalimbali ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninawaomba endeleeni kutumia mimbari zenu kuhakikisha mnahubiri amani ya nchi yetu. Lakini waombe kipekee kabisa, najua mnafanya, lakini waombe pia muendelee kumwombea rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aweze kupata ulinzi wa Mwenyezi Mungu, aweze kupata afya njema, ili kazi hii kubwa ambayo anaifanya kwa ajili ya Watanzania aweze kuifanya akiwa na ulinzi wa kutosha, akiwa ameepukika na shari ambazo anazijua na asizozijua. Naomba sana, lakini ninaomba mtusaidie kuambia waumini wenu kwamba serikali ya awamu ya tano imedhamiria kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba inaleta maendeleo kwa Watanzania wote. Na maendeleo haya hayana dini, hayana chama. Mheshimiwa Rais ameleta elimu bure. Kwa mfano, hakusema waende watoto wa Kikristo, hakusema wasome watoto wa Kiislamu. Ni wanafunzi wote wanapata elimu bure. Kwa hiyo niwaombe sana, tusaidieni kusema maneno haya. Kwa nini serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi hizi kubwa ambazo zinafanyika? Kwa mfano, mkoa wetu wa Shinyanga, kila mwezi tunapata shilingi milioni 588,583,000 kwa ajili ya elimu bure kila mwezi. Manake ni nini? Kila mzazi mwenye mtoto apeleke mtoto shule akapate elimu. Nafasi hii wazazi, nafasi hii wananchi wa mkoa wa Shinyanga ipo. Manake ni kwamba usipopeleka mtoto wako shule, hii fedha imepotea bure. Fedha hii inapelekwa shuleni kufidia pengo la michango ambayo mlikuwa mkiitoa. Kazi yenu ninyi ni kununua uniform na daftari na kalamu ya mwanao. Kazi yako nyingine ni kufuatilia maendeleo ya mtoto wako. Lakini mambo mengine serikali inafanya. Nadhani hili wote tunaliona. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, hii ni Januari, kuwaomba wazazi wote wenye watoto wa umri wa kwenda shule wahakikishe watoto wanakwenda shule tangu siku ya kwanza shule itakapofunguliwa, lakini hakikisha kwamba mtoto wako anamaliza mzunguko wa elimu husika. Kama ni mtoto wa shule ya msingi amalize darasa la 7. Kama ni mtoto wa shule ya sekondari amalize kidato cha 4. Na niwaambie wazazi kwamba sheria ya elimu inaeleza hili kwamba ni wajibu wa kila mzazi kuhakikisha kwamba unasimamia mtoto wako amalize mzunguko wa elimu husika. Kwa hiyo niombe wazazi mkoa wa Shinyanga tufanye hili. Na sisi kama mkoa, kipaumbele chetu kwenye mkoa ni elimu. Kwa nini tumechagua elimu? Tuliona haya mauaji yanayotokea pengine yanasababishwa na ukosefu wa elimu. Kwa hiyo tukasema hebu tuweke nguvu kubwa kwenye elimu ili tupate wazazi wa kesho ambao watatambua kwamba mke wangu akishikwa na ujauzito natakiwa kumpeleka kituo cha afya na sio kwa mganga.
Tupate wazazi ambao watakuwa na hofu ya Mungu. Akimwona mama yake amezeeka ajue hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, sio mchawi. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba hebu tuweke msisitizo mkubwa kwenye elimu. Tumeanza na tunaona mafanikio yanaendelea. Kwa mfano, mwaka juzi tulikuwa mkoa wa 9, tukapanda tukaja mkoa wa 6 kwenye elimu ya sekondari. Mwaka jana tumekuwa mkoa wa 4 kwenye matokeo ya kidato cha 4. Lakini elimu ya msingi tulikuwa mkoa wa 20. Mwaka jana tumepanda tumekuwa mkoa wa 14. Kwa hiyo tunakwenda. Ninachoomba wazazi, leteni watoto shuleni. Kila Januari tunakutana na wakuu wa shule na waratibu elimu kata, tunapanga namna.